Enda tu kwa maombi, kila wakati wa maombi anasema muvoye mume wakwa ni waumeiye mau. Kila siku nyingine anaulizwa nani ako na hitaji, anasema ako na hitaji, mume wakwa ni waumeiye mau. Na sasa pastor akawa anajiuliza mauko methi na mwau mutwaanoni na mebatamo. Sasa tutaenda kipindi kingine. Ninakumbuka mzee mmoja James amesema mengi kuhusu mke wake, na ni kweli wale ambao tumo hapa tunajua ya kwamba Mercy alikuwa wa aina yake pekee, na kama nilivyomuona akiwa msichana mdogo tunaweza kushuhudia mengi, lakini James amesema mengi. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Chengo, ndiye ndao ya tamaziro mano. Alikuwa anaitwa Chengo kutoka Masinga, sehemu inaitwa Kandika Amine. Huyo mzee alienda kanisani Jumapili na wakahubiriwa vizuri matagwendeto na megwa nesa, na akaenda nyumbani amefurahi. Mzee amesikia mahubiri yameingia kabisa. Kufika nyumbani, mke wake alikuwa anakunywa hii pombe inaitwa kalobo. So hakuwa anaenda kanisani, akapata mke wake ameketi kando ya nyumba. Aiye mabuku mambathi na Biblia naoza mukokelia kiseveni. Amuthiu chana mukata na muno ekuyu lukiseveni nundu ndaukilu kuma matwana. Na mke wake akamuuliza, mbona hujawahi niinua hivi tangu tuoane? Na mke wake akamuuliza, kwani mumehubiriwa mahubiri mazuri kanisani? Na mzee wake akamwambia, ii twatagwa ndeto sie moyo twe watukililie Ngai miiyo tunoetie na uyo umwe. Tutapata wazazi wa Mercy. Baba yetu tafadhali, baba yetu na mam, na pia tutakuwa na wale wengine tukifata. Baba yetu, karibu sana. Tunapoona umetiwa nguvu na Mungu, tunapata nguvu pia. Akaanza maombi vizuri, maana watoto huwa very honest. Akasema, Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mkuu. Anaomba na Kikamba, Ngai wi munene muno. Ni uboya wolangila kila kimwana cha mutu ibina nundu kiivalukania mwitu itu no kimuvaluka ciana kiimumambia. Oingi Ngai tivoya ala eitu matengwa simuni andadi umamanthie ngwa maeke ikala me athei. Na oingi Ngai tivoya nundu ala ume mate mĩciĩ moka ukoma kitandani cha ndadi atekwo umamanthie mĩciĩ maeka ukoma kuu gwivo ithe wewigie anena mboyani ai siokea. Sasa tutaendelea. Pingi, tafadhali tupatie wimbo.